Na mwema popote pale ulipo, karibu kwa taarifa tulizokuandalia mchana wa leo. Mimi ni Elizabeth Mwibanda. Kusitisha kwa msaada wa dawa za kupunguza makali ya virusi vya ukimwi kutoka Marekani kumewaacha maelfu ya watu wanaoishi na ugonjwa huo kwenye njia panda. Naibu mratibu wa afya katika kaunti ya Bungoma, Joy Nyaroto, amesema ukosefu wa dawa hizo umewaacha wengi wakiwa wanyonge na kushindwa kutimiza majukumu yao, na sasa wanaomba serikali kuu kuingilia kati ili kuwasaidia. Hata hivyo, Diana Khaemba amesema wao wamejipanga inavyofaa ili kuwaridhisha wagonjwa hao wawe na haki sawa kama wagonjwa wengine.
Order that the US government stopped or threatened or stopped and then waived the support to the HIV program. So at Bungoma Hospital, currently we have 3,476 recipients of care, people who have been tested, they are positive, and they're accessing ARV, HIV services in this hospital. So from that time in February, when the stop work order happened, around 90% of the service providers in the HIV program in this hospital are USAID funded fully on. So you also realize that that one is also impacting to the package of care we give to our patients and also the service providers who offer these services. What I would recommend that what we really need to run with is one, integration. That we need to move very fast as a facility and now integrate the HIV services into the routine services we offer.
There's a very big gap on referral system. The referral system. For example, we lost a mother who was coming from Sirisia sub-county. When they called for us for the referral, imagine the colleagues who are calling, they have to wait for an ambulance from another facility to come. After that ambulance has come is when now they bring the patient here. And remember, from that facility A to facility B, it's also a distance. Those are the ones that are really giving rise to maternal deaths. But mostly it's eclampsia and not postpartum hemorrhage, because a lot of emphasis have been put in management of postpartum hemorrhage. Yeah, that's where we are as a hospital. People are skilled. If you come to our labor ward, the staffs there are skilled. They can manage to handle any emergency.
Na tukisalia katika sekta hiyo hiyo ya afya ni kwamba Waziri wa Afya Aden Duale ametangaza kuwa serikali inalenga kuondoa kabisa matumizi ya rekodi za karatasi katika sekta ya afya, huku mchakato wa kidijitali ukipewa kipaumbele, madhumni yakiwa kukomesha wizi wa dawa. Duale amesisitiza kuwa mfumo huu mpya wa kidijitali utahakikisha kuwa dawa zinazotumika zinapatikana hospitalini na katika maduka ya dawa kwa wakati unaofaa. Mfumo huu mpya pia unalenga kuzuia kuingizwa kwa dawa bandia nchini Kenya kinyume na sheria. Akizungumza katika kongamano la kisayansi la muungano wa mafamasia nchini jijini Mombasa, Duale ametaka kuwe na sera maalum za uzalishaji wa dawa hapa nchini.
Every patient interaction, prescription, and transactions will be digitally recorded and it will be tracked. This will significantly reduce opportunities for manipulations and for theft. In this regard, I really want to request your membership to work with us as we embark on the full digitization.
Na mtazamaji, tukisonga mbele na taarifa zetu ni kwamba kamanda wa polisi jiji la Nairobi George Said amepinga madai kwamba maafisa wa polisi walishirikiana na wahuni kwenye maandamano ya Jumanne ya wiki hii ya kumtaka naibu jenerali wa polisi Eliud Lagat kujiuzulu. Kulingana naye, huduma ya polisi haikuwa na taarifa kuhusu uwepo wa wahuni wenye silaha, hili likikinzana na uhalisia wa matukio ya siku hiyo.
In Kenya also, goons or vigilantism is all outlawed. So as a procedure, that's commotion. And also to know who are these goons and who are their sponsors. In the operation order, we normally have what we call the tools for work. We are supposed to work for that purpose. And this tool for work for the demonstrators is purely Full riot gear. No ammunition we're supposed to have. The highest caliber of ammunition we are supposed to have is that one for the rubber bullet, which, if you see it yesterday, they could cause more injury when you are being shot at close range.
Na kwingineko ni kwamba mkuu wa huduma za umma Felix Kosgei ameelezea dhamira ya serikali kuboresha upatikanaji wa elimu haswa kwa wasichana kwenye sehemu zilizotengwa. Kosgei ametaka wazazi kuachana na mila za kuwaoza wasichana mapema, huku akisisitiza kuwa elimu ya mtoto wa kike ndiyo msingi kwa maendeleo ya kijamii. Hii ni kauli yake wakati wa hafla ya elimu eneo la Diff, kaunti ya Wajir, akiwa pamoja na viongozi wengine wa taifa akiwemo waziri wa Wizara ya Utamaduni na Urithi Ummi Bashir.
Adif Girls Secondary School, ready to present a
And education officers, both TSC and the Ministry of Education, wahakikisha kwamba kuko na in competition across schools. Come up with same exams, just all the schools to compete. Let them do exams together. Let them share knowledge. Let them share strategies from one school to another one. Alafu kila mtu analetwa juu, mwenye alikuwa mbele zaidi anashika mkono yule ako nyuma, alafu wote wakuje pamoja, alafu tuende tukijua kwamba tuko sawa.
There is nothing special about me kuwa PS. Nataka the students to listen. Mimi, there is nothing ati mimi only special nimekuwa PS. It is effort. Ni masomo.
Na mtazamaji, kwa kutamatisha taarifa zetu ni kwamba wabunge katika bunge la kitaifa wameeleza wasiwasi wao kufuatia matumizi mabaya ya pesa za serikali ya kaunti. Wabunge hao wamewashtumu magavana kwa kile wanachodai utumizi mbaya wa pesa za kaunti. Wakizungumza wakati wa kujadili mswada wa mgao wa mapato, wabunge hao wamekariri haja ya udhabiti wa mfumo wa uadilifu kabla ya kupitisha mswada utakaowapa magavana pesa zaidi.
Confirm to members of the Orange Democratic Movement Party that this figure that has been agreed upon between the National Assembly and the Senate is very, very progressive. And I would like to ask them to accept this figure because this is a step in the right direction to ensuring that ultimately devolution succeeds.
Kutoka 405 billion tumeweza kusukuma tumefika 415 billion, na kisha kuna bilioni 55 ile ambayo ilikuwa upande wa barabara, kuna bilioni 10 ambayo ni equalization fund. Hizi pesa zote katika zile ambazo walikuwa wametaka bilioni 450 hata zimeongezeka zimefika kama bilioni 485.
They recruit their own kin and their own friends and campaigners into the same permanent and pensionable jobs. Then they start crying all over, oh, we have no money for development. You have no money for development because you have failed in governance. You don't have to employ every other person who campaigned for you. Grow the economies in the counties. And
We also want to urge the Senate to also provide proper oversight to the counties, because more often I think there is some bit of laxity in terms of the oversight.
And they are the contractors themselves. The governors are the contractors themselves. And consultancies. And God knows what. Fetes and dramas and everything else. So, Mr. Speaker, this House has got to rise up to the occasion. Members of Parliament must take the responsibility of protecting the national resources from everybody who's going to misuse them.
What the county government should do are three simple things. Ensure that the dispensaries and the health centers have a doctor or a clinical officer and have medicine, Mr. Speaker. Because even as we legislate for SHA to work, it will not work if the primary health care facilities are not working.
Stop looking for bursary. Look to manage the people so that we have lives in our country. How I wish they can concentrate on health 100% and we concentrate on education 100%. We will have changed our country to a better.
Na mtazamaji, hizi tu ni baadhi ya taarifa tulizokuandalia mchana wa leo. Ungana nasi kwa taarifa hizi na zingine saa 2 usiku. Mimi ni Elizabeth Mwibanda. Mchana mwema.